Kwa hiyo kinachotusumbua ni nidhamu ya uoga, kutokusema matatizo na kero zinazotusumbua ndani ya zahanati hii. Tatizo kabisa kwamba ni lugha mbovu ya wauguzi wetu, jambo la kwanza. Hasa maabara hapo, akina mama wanahangaika sana. Mpaka sasa hivi hatuwafichi, tunatamani DMO aje aondoke na watu wake. Wananchi sasa hivi tuna mikakati ya kuja kuvamia hiki kituo na kukipiga kabisa, hata kukichoma moto kwa sababu ya huduma mbovu ya wananchi.
Kituo hiki cha afya kinategemewa na zaidi ya wakazi 20,000, lakini utoaji wa huduma si mzuri, dawa hazipatikani, huduma ya choo si nzuri, ambapo wagonjwa wanajisaidia katika vichaka huku wakichangishwa shilingi 300 ya kulipa mlinzi.
Hiyo mpira tunayoambiwa kununua ni zile glovu, na tunanunua kwa shilingi 1000 huko mitaani. Kwa hiyo kila unapougua ukifika hapa lazima utoe hiyo 1000 ndio uingie maabara ukapime. Na tunatozwa shilingi 300 kwa ajili ya wanasema ni huduma ya mlinzi.
Kiona choo. Choo ni kibovu kweli. Sisi kama wananchi hicho choo hakifai.
Swala dawa inadaiwa kuwa wanaagiza MSD lakini hawaletewi dawa zote wanazoziagiza, huku swala la choo likidaiwa liko katika mpango wa kujengwa.
Zaidi na zaidi naweza nikasema kwamba kuna dawa fulani inaitwa Cipro ambayo inatibu masuala ya typhoid na nini. Tulipokea vilikuwa vikopo vitatu. Na kakopo kamoja kanakuwa na vidonge 100. Sasa ukija ukaangalia rate ya ugonjwa hapa, kile hata mwezi mmoja hamwezi mkamaliza navyo.
Kwa hiyo tuko katika mpango. Fedha ya bajeti tuliopewa tumeweka pamoja na ujenzi wa choo.
Kwa maana hata usafi mnasubiria bajeti?
Hapana. Usafi unafanyika, lakini kwa leo mtu mfanya usafi wetu hajafika.
Kila mara watendaji wa ngazi ya kata wamekuwa wakifika na kuwaeleza wahusika juu ya malalamiko ya wananchi, lakini bado hakuna mabadiliko.
Kila siku mimi nakuja hapa ya wananchi nawaambia dawa hakuna, moyo wa uvumilivu ya kwetu hapo kwamba tuwahi kwenye vituo kutokana na taaluma zetu zinavyosema. Tumeshakaa vikao na vikao, lakini majibu bado yanakuwepo tu.
Mimi nafikiri kwamba ni kutokuwa na uelewa, kwa sababu mara nyingi kitu wanachokilalamikia ni kitu ambacho kilikuwepo kipindi cha nyuma, sio sasa. Ndio hicho ambacho bado mpaka sasa hivi wananchi wanalalamika.
Mganga mkuu wa wilaya Noeli Makuza amesema swala la wananchi kununua gloves ni sawa kwa kuwa hakuna jinsi, huku akiahidi kulifanyia kazi swala la vyoo.
Iko sahihi kwa sababu gani? Kama ameagiza gloves labda box kadhaa MSD na zikakosekana, hatazitoa wapi? Choo ni kitu cha muhimu sana kwa wateja na watumishi. Kama kuna hali hiyo basi ni kuna matatizo na tutaenda kulifanyia kazi.
Kituo hiki pia kinakabiliwa na changamoto ya umeme ambapo akina mama wanajifungua kutumia tochi.